Leo asiye na mwana elekejiwe, macho na masikio yako kule mkoani Tanga kwenye uwanja wa Mkwakwani ambako fainali ya Ngao ya Jamii inaenda kuchezwa pale leo. Nikaona sio mbaya nimtafute mchambuzi wa masuala.
Leo ni fainali, lakini pia leo ni dabi ya Simba na Yanga. Ni kawaida kuona mechi hizi za ngao zikichezwa baina ya Simba na Yanga na ambazo zikiwa zinakutana, lakini kikubwa zaidi leo ni dabi inachezwa nje ya Dar es Salaam. Kwa rekodi Yanga mechi zote ambazo wamecheza nje ya Dar es Salaam nyingi ndo ambazo Yanga wameshinda, ila kwa dabi ya Dar es Salaam ya mwisho Simba aliibuka kinara wa mabao 2-0. Hii fainali ina vitu vingi tofauti. Fainali haina Nabi kama tulivyozoea, fainali haina Mayele kama tulivyozoea, fainali haina Bernard Morrison kama tulivyozoea. Kwa hiyo fainali haina Onyango, yani dabi haina Onyango. Unajua Onyango naye ana mchango wake kwenye dabi, alishasababisha goli na akaenda kusawazisha pia. Kwa hiyo Onyango hayupo kwenye dabi ya leo, ila Yanga wana mwalimu mgeni. Timu zote mbili zina wachezaji wapya. Utofauti ni kwamba mwalimu wa Yanga amekaa muda mrefu kidogo na wachezaji wake, tofauti na mwalimu wa Simba. Wakati Simba wakiwa wako Uturuki, mwalimu hakuwepo, alikuwa kwa Brazil, kuna mambo ya kiufundi alikuwa akimalizana nayo. Lakini Gamondi alipata muda wa kubaki na kikosi chake, na ndio maana hata ukiangalia game mbili za mwisho hizi, hii ya Yanga ambao wamecheza na Azam, umeona muunganiko wao na kuna utofauti ambao Simba wamecheza na Singida. Kwa hiyo kwa mimi ninachokiona zaidi ambacho kinaenda kutokea, kwanza tuheshimu mpira, kwa sababu ina leo ile kauli ya mpira una matokeo matatu haipo. Hii ni fainali, lazima tu mshindi apatikane, iwe kwa matuta vyovyote, lakini lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo leo matokeo ni mawili tu, whether mmoja afungwe mwingine ashinde basi. Na kirudi kimpira Yanga wana nafasi. Yanga wana nafasi kwa sababu wamekaa muda na mwalimu wao. Mwalimu anajua nini anaenda kukifanya, japo walimu wote wanajua nini wanaenda kukifanya, lakini kwa maingizo mapya ambayo yametendeka kwenye vikosi, Bwana Robertinho ana changamoto kidogo kwa sababu hakukaa muda mrefu na wachezaji wake, ila Gamondi amekaa muda na wachezaji wake. Tofauti nyingine leo Chama yupo, atakuwepo, ila Inonga hatakuwepo. Kwa Yanga watapata huduma ya winga wao Ducapel Moloko, naye atakuwepo, ambaye alikosa mechi iliyopita kwa sababu ya kinidhamu, lakini hatakuwepo waziri wa raha leo hatakuwepo Bwana Skudu. Yanga wana watu wale wale asilimia kubwa ambao wanaanza kwenye kikosi. Diarra yupo, Jobu yupo, nani huyu Aucho yupo, Shwaboy yupo, Mudathiri yupo. Kwa hiyo ule unaona kabisa ule uti wa mgongo wa timu asilimia kubwa upo. Ila pia wamepata bahati yule yao yao amekuja kwa muda mchache, lakini ameweza kuklik kwenye kikosi na mchango wake tumeona mechi iliyopita ni mtu hasa. Tumemuona Maxi. Maxi ni moja kati ya sajili bora ambao zimewahi kutendeka na Yanga katika msimu huu. Maxi ni mchezaji bora sana na leo anaweza akawa chachu ya huu mchezo. Maxi anaweza akaleta vitu tofauti zaidi kwa sasa kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Kwa hiyo tutegemee, kwa mimi ninavyoona, tutegemee kabisa Yanga ana kitu anaweza kwenda kukifanya, japokuwa mpira una sababu zake. Na
Tukizungumzia kuhusu swala la sajili, kila shabiki yuko proud na usajili ambao wamefanya. Yanga wanaamini wachezaji wao, lakini Simba nao vile vile wanawaamini wachezaji wao, wanaona kwamba wana kikosi kizuri ambacho leo kinaweza kikawa sio kikwazo kwa wao kuchukua hii Ngao ya Jamii. Tukiangalia kwa takwimu ya mechi hizi mbili, ambako tukizungumza Simba kwenye sherehe zao za kilele cha Simba Day na Yanga na wao kwenye wiki ya Mwananchi na hii Ngao ya Jamii, zile mechi za mwanzo, wewe unaipa karata timu gani kati ya Simba na Yanga? Nani ambaye unampa nafasi kubwa ambaye anaweza basi kuichukua hii Ngao ya Jamii?
Kwanza usijaji mechi ya dabi na hizi mechi za sherehe. Hizi mechi za sherehe ni mtu anaalikwa, kwa hiyo unamlipia nauli, labda una usafiri, kulala na kila kitu, huduma zote unazifanya. Huwezi kumpa gharama kubwa, hata kama kuna kiasi atatoa, lakini kikubwa kinatoka kwako. Kwa hiyo ataishi kupitia maelezo yako, atafanya kupitia kile ambacho unamwambia. Na ukitaka kuamini kuwa mwalimu hakuspendi muda mrefu na wachezaji wake, kwa mara ya kwanza tumeona mechi ya Simba ya sasa Simba Day, Kikosi kimoja kikirudi mara zote mbili, tofauti ni jezi tu. Mara kwanza walikuja na rangi nyekundu, mara pili wakaja na rangi nyeupe. Kwa hiyo mabadiliko yalikuja kufanywa baadaye, lakini kama mwalimu angekaa na kikosi kwa muda mrefu, manake hata zile 45 za kwanza na za pili kungeona mabadiliko ya wachezaji kwa kiwango kikubwa, kwa sababu alikuwa awe anajua yupi naenda kumtumia muda gani na yupi nitaenda kumtumia muda gani. Lakini ukiangalia mechi ya wananchi, kuna ambao hawakucheza ila walikuwepo. Lakini tukirudi sasa mechi za kufuzu fainali hii ya Ngao, ukirudi kwenye mechi ya Yanga, kuna namna wamecheza, kuna namna wenyewe walikuwa wanajua kucheza mpira wao, kuna namna ambavyo Khalid Aucho ameweza kucontrol timu yake. Kinachoisaidia na kinachoipa faida kabisa Yanga kwenye hii mechi ni uwepo wa watu kama Mudathiri, kama Khalid Aucho, yule Baka, yule Mpemba yupo huyu Bakari. Kwa hiyo wenyewe wa muda mrefu wale wapo kwenye timu yao. Golikipa Diarra tunajua ubora wake. Huyu beki mpya yao yao yeye anaweza ni ile professionalism inambeba, yule ni professional, kwa hiyo inambeba kwa kile ambacho amekifanya ile siku. Na licha hivyo lakini kwa hii ni dabi, anaweza akaanza hata naliu mzawa ambaye yupo anachezaga nafasi ile, kwa sababu dabi ina pressure. Nimekutajia wao ambao nimekutajia ambao walikuwepo msimu uliopita na wameshacheza dabi zaidi ya moja. Dabi ina pressure. Unaweza ukamleta mgeni kwenye dabi na asikupe matokeo ambayo unatarajia. Ukirudi nyuma kina Chama wenyewe kwenye dabi za mwanzoni walikuwa wanapotea, lakini baadaye akishazoea ndo anarudi. Kwa hiyo narudi pale pale. Mimi naipa Yanga, naipa nafasi kwenye hii mechi kwa sababu ya aina ya watu ambao na aina mpira ambao wameuonesha kabla ya kufika fainali, tofauti na Simba. Ukirudia kwenye mpira wao unaona kabisa mambo hayakuwa sawa. Kila mchezaji anataka awaaminishe mashabiki yeye anaweza kufanya kitu gani na kuwa na teamwork. Wenyewe mashabiki wanasema Chama ndo sababu. Sijajua, lakini leo taarifa zilizokuwepo Chama leo anacheza. Kwa hiyo labda tutegemee kutakuwa kuna mabadiliko kwa sababu Chama ameingia. Japokuwa kweli ile siku Simba kipindi hichi bila Chama kuna changamoto, timu inakosa muunganiko baina ya katikati na mbele. Lakini kama leo atakuwepo kunaweza kukawa na hali kidogo ikawa sawa. Mwalimu alishindwa kuwatumia vizuri Mzamiru na Kanuti. Na ndio maana hata ile mechi na Singida baadaye Kanuti alitoka akaingia Ngoma. Kwa hiyo tutarajie leo pia Ngoma kuwepo. Ila changamoto nyingine kwa Simba leo kuto kuwepo kwa Inonga. Manake anacheza Kennedy na Shemaloni. Kwa hiyo kuna shida, yule ni mgeni na Simba hawana beki mwingine wakati zaidi ya hao watatu ambao nimekutajia. Kwa hiyo yule ni mgeni na kama nilivyokuambia hii ni dabi. Golikipa Ali Salim kwenye dabi yeye ameshazoea, amecheza dabi na ambayo ilikuwa kwa upande wake ilienda vizuri kabisa kuruhusu goli. Kwa huko hakuna shida. Na tumeona kabla ya kufika hii kwenye hii finali amecheza mpaka penalty. Kwa hiyo ana ule uwezo wa kujiamini umeongezeka. Ila kwa kina Onana siwape nafasi ya kuanza. Kwanza tuliona hata mechi iliyopita ni mchezaji ambaye anawahi sana kupanic. Kawaida wachezaji wengi wakishagundua una madhaifu fulani, alafu wakija kukutana na wewe huwa wanayatumia. Kwa hiyo ukimpanikisha anawahi kupaniki na kufanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo sijajua kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwa upande wa Simba, japokuwa mwalimu wao alisema leo anaenda kufanya pressing, yani leo ukabaji utakuwa hali ya juu na atatumia sana mianya ya timu pinzani na kumaliza action yake. Kwa hiyo sidhani kama atafanya mabadiliko makubwa, japokuwa kikosi chake huwa kuna watu yeye kwake ni lazima waanze, akina Kibu lazima wawepo. Ila kukosekana kwa Inonga pia ni changamoto, yani tena kubwa, sio ndogo, kubwa sana.
Leo tunasema mwelekeo ni kule mkoani Tanga kwenye viwanja vya Mkwakwani. Twende tukaione basi fainali ya Ngao ya Jamii. Watu wa Sports Corner, Zumba pamoja na Swed Kazidi wao pale saa 2:30 watakuwepo. Watakuwepo kukuletea zile habari za kimichezo, kuchambua huu mchezo zaidi. Mimi hapa ni Zainabu Ngambila, kama nilivyokuambia nilikuwa na Swedi Kazidi, mchambuzi wa masuala ya kimichezo wa Chalinze FM. Nyuma ya kamera alikuwepo na Soro. Sisi bwana tuko hapa tukiyasubiria baadaye yale matokeo ambayo ndio yatakuwa yanatufungulia pazia la ligi kuu ya NBC 2020, pazia ya ligi kuu la NBC 2023 2024. Ciao.